Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Queendarleen leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na ameweka wazi umri wake.
Okay. Mm. Sawa sawa.
Komenti za watu pia zimekuwa ni nyingi.
Okay.
Watu wakisha kuwa wakubwa hawana haja ya kuficha umri.
Yeah, sasa unaficha nini?
Ukiwa mdogo kidogo uslay queen mwingi inakuwa ni shida.
Unakuwa unakuwa bado unatamani kupata vijana kwa sababu unajua ukitaja kwamba mimi na miaka na mimi zamani nilikuwa naficha miaka yangu, nakuta labda nimekatokea kabinti nini, alafu naona bwana mbona kama vile bado kadogo, nikatajia miaka yangu halisi kanachomoa. Kwa hiyo nikiambia nikiwapunguzia sema kumbe nakuzidi, nasema yes. Hapo uliposema unakuzidi fresh. Kwa hiyo unakuwa unatamani kupata, najua nikitaja miaka yangu halisi, mimi bana sina miaka 36. What? Wewe huyu? Nasema yeah. Hapana, wewe ni mzee utanifia bure. Kwa anakuacha. Kwa hiyo ili tuweze kumatch lazima nikwambie kwamba mimi na miaka 19 sasa hivi. Nafikizia mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 tafikisha 20. Uko vizuri. Yeah, ndio hivyo. Kumbe wasema tunalingana lingana, tunazidi mwaka moja. Fresh, tunaficha miaka. Kwa hiyo Queendarleen yeye ameamua kutaja miaka yake na watu tunaona kina Mange Kimambi aliweza kutaja kwamba si
Inavyoonekana watu wakigota 40 wanataja
hadi unajua mimi nimeshangaa kwanza, nimebisa, yani nimeshangazwa na kitu ambacho ameweza kuitaja Queendarleen miaka 40.
umri alionao.
Miaka 40 mbona hao wamedanganya? Mbona kama vile bado kabisa huyu ni mdogo mdogo yani.
Yaani Queendarleen mdogo,
Yani si kama muonekano hata 30 na kitu, kwa sababu wakina Kajala Queendarleen, wakina mbona mle mle tu wakina Esi, unaona kama vile tu ni umri fulani ambao wanafanana. Kumbe miaka 40 yuko parefu sana isee.
Kajala mkubwa.
Nani Queendarleen?
Nani Queendarleen mkubwa.
Kaenda sana isee.
Queendarleen bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa picha, ameweza kuposti hapo picha akiwa amelala kama ufukweni fulani hivi, alafu nakuja na kusema kwamba today nakamilisha miaka 40.
Okay.
Today leo nakamilisha miaka 40.
Sawa sawa.
Shilole akaja akajitokeza hapa akasema shida wangu hatimaye imegota nke.
Shida wangu
Shida wangu hatimaye imegota nke 40.
40. Si hongera sana kwa kweli. Hongera sana. Ndio maana si hivyo hata muziki unaweza kuwa hata mshapunguza hata speed. Kwa hiyo miaka 40 kazeeka, miaka 40.
Kazeeka, hana nguvu tena.
Jukwani lakini bado ukimwangalia anavyoimba nini, iko vizuri sana, jitahidi sana. Kwa 40 yani yeye na kina Mange Kimambi watofautiani. Mange Kimambi miaka 40 anaenda 42 sasa hivi, Zari 41, huyu hapa 40. Kwa maana yake unaona kabisa ni watu ambao wanauiana, yani wanafanana miaka. Miaka 40 ni parefu sana. Hongera sana dada. Mimi kwa jua unacheza kwenye 37, 36, 35. Kwa ni mkubwa sana. Ndio unaenda.
Uyasa kwamba jamani, tumchukulieni fomu ya urais mwaka 2025.
Atakuwa na miaka 45, atakuwa na miaka 44. Parefu sana ise. Mungu ampe tu umri mrefu kwa kweli. Hongera sana kwako.
Hivi manake sasa atakuwa ameshakamilisha miaka kugombea
Atakuwa 45 sije nasikiaga sije.
45.
Sina hivyo, si labda shapunguza hata 30 anaweza kagomba.
Kwenye urais tu kidogo ndo katiba ilikataa kuwapa vijana eti akatupeleka kuuta.
Sasa kijana anaweza akayumbisha nchi.
Nchi anaweza kaa inaendeshwa na demu wake.
Ovyo ovyo yani bana, mtuma hiyo, tuma ili andika Twitter hapo ile ujumbe la kuwatishia. Kwambie mimi naumwa vibaya sana alafu tukaushe. Kwa hiyo vijana akili unakuwa bado hazijawa fresh.
Unaweza kumkabidhi, ingekuwa Rayvanny ndio kwa rais anamkabidhi Paula.
Mwambie Paul mfanya chochote wewe kufanya tukio kubwa. Wanaandika hata kwa ujumbe jamani, mume wangu jamani. Nasema nini jamani kwa ajili ya rais wetu? Vijana unajua akili hazieleweki yani. Anakuwa tu ana test mitambo. Ndio hivyo vijana mambo mengi yani. Unajua kweli unapoambia ukiwa kijana kuna vitu ambavyo haitakiwi, yani kuna engo zingine utakiwa uhusike, utakiwa wazee.
Lakini sasa unajua miaka 45 mtu anagota bado akili za kijinga jinga.
Bado akili za kijinga kijinga. Ya kabisa ni siku hizi dunia imeshakuaje.
Eh?
Sasa
Zamani miaka 45 ilikuwa ni
ni mtu ambaye ana heshima zake yani akifika sehemu anaongea vitu unasema, lakini siku hizi 40 mtu yuko
miaka 45 unajua si ndo akina Zari hao.
Yeah.
Sasa akina Zari wanaweza kumpa hata yule daktari ondoke. Aweze kuiendesha nchi.
Aendeshe wakina Mange Kimambi hawa hapa miaka 42 na akili iko hivi, eh?
Wale wazo.
Unaona akili bado imesimama.
Miaka bado kabisa muhuni kabisa huyu hapa hivi yani, unaona sasa mambo yake hajatulia. Lakini ndo hivyo, kila la heri bana. Mimi nimemappreciate sana na yeye ni miongoni mwa wadada ambao wameingia kwenye list yangu kwamba na wao pia ni hawaonekani, yani hawaendani na miaka yao walizonazo. Yani miaka mingi afu unaonekana sura yake bado anaweza kacheza kwenye 30 na kitu hivi.
Sasa kwamba Shilole wewe mwenyewe ishagonga, ila tu kusema ndo tabu. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anajidogosha. Shilole anajidogosha.
Anajidogosha.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba maana toka kipindi kile anatoa historia yake ishatimia miaka 10 na lakini wapo kwenye 32 tu kila siku.
Hata historia yake ya kusimulia, alisimulia kwamba historia yake.
Kwamba toka kipindi kile ambapo na Shilole anatoa historia yake, sijui ilikuwa ni kipindi gani, ishagota miaka 10 lakini mpaka leo bado yuko kwenye miaka 32.
Kwa maana yake 32 haziongezeki. Of course wapo wakina watu wanadai wakina Hamisa na Nyaga hawataki kukua, wanajirudisha nyuma. Lakini ndio miaka yao wengine sometimes sio mnachukulia wanawadanganya.
Sasa kwamba Bizuena anapenda udogo balaa, yaani yeye kila mwaka ana miaka 32 tu. Haziongezeki.
Gigy Money sasa.
Hazi ndo.
Gigy Money ana miaka 24. 24 sijui 25.
Gigimani ni mdogo yule.
Bado kabisa, lakini watu hawaamini.
Yeye ni mdogo. Yeye ni mdogo. Mimi Gigimani nakubali.
Na yule na yule nani yule 94 yule nani huyu Amber Lulu 94. Kwa hiyo naye bado ni mdogo. Unaona, lakini ukiona ukimwangalia lakini unasema mbona kama katembea sana huyu kweli, hivi ni kweli?
Amber Lulu kidogo naye. Amber Lulu Amber Lulu si level kina Kajala kabisa.
Yule ukiangalia kabisa umri umeenda kabisa, lakini nikwambia bado mdogo sana. Wakina Official Nice 23 miaka, jamani kweli binti wakui eh?
Nani huyo anasema ana miaka 20.
Nani?
Kuna star mmoja hapa aliweza kusema mimi na miaka 20. Nilishangaa nikasema, "Hii wewe."
Watu pige watu wako watu unajua tumeanza kwa mfano kuna mabinti ambao tumeanza kuwaona toka zamani kwenye movie kwenye nini, lakini mpaka sasa ukiangalia bado wako vile vile, hapo miaka haitembei. Hatari.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema yes, mwanaye ana miaka 22. Ila hiyo hesabu yako hapo kwenye miaka 32 ukitoa 22 mbona haijakaa poa? Hiyo inatakiwa iwe ni 40 toa 22 ni sawa na miaka 18 kama alivyosema mama Madam Yanga. Anasema kazana miaka 18. Huyu hapa anajaribu sasa kutoa historia ya Shilole.
Kuna nini Shilole.
Anasema mtoto wake hadi asivi wa kwanza na miaka 22.
Yule wa kwanza 22. Kwa maana yake kama na miaka 32 ana miaka 10.
Maana alimzaa na miaka 10.
Wapi na wapi, dunia gani? Kwa Tanzania hapa
Maana huyu hapa akaja akasema ulikuwa unatakiwa uchukue miaka 40 toa 22, maana yake ni sawa kwamba alizaa akiwa na miaka 18 na ndio kitu ambacho kinawezekana.
18 inawezekana ya hata 17.
Lakini Shilole nali Shilole sasema nanili.
Alizaa akiwa of course kwanza alishule msingi alibako si nini alifosiwa shule si shule si la sita ile la saba sa la saba kwa inawezekana miaka 18 hapana, kumbe alikuwa 10 hamna.
Sisi alibaka huko. 18 10.
Kwa hiyo 14 labda 13.
Mnatuchanganya ndio mpaka tuanze kuwajadili. Semeni miaka yenu ya ukweli.